Wenyeji wa eneo bunge la Kabete na Wakenya kwa ujumla waliamkia habari za kuwatoa moyo za kifo cha mbunge wa eneo hilo George Muchai, dereva na walinzi wake wawili. Inaarifiwa kuwa Muchai alikuwa akisafiri kutoka mtaa wa Westlands hapa Nairobi mwendo wa kati ya saa 8:30 na saa 9 alfajiri. Kulingana na msemaji wa familia, Muchai alikuwa amepeleka familia yake pamoja na shemejie anayeishi Afrika Kusini kwa chakula cha jioni.
He was coming from dinner with his family. They had taken out his sister-in-law who lives in Johannesburg, South Africa. And as they were heading home, his wife was in front of him and was trailing the wife. Just after it entered from Nyayo roundabout into Jomo Kenyatta Avenue, he stopped to buy the newspapers. That is when a Probox car came and hit him from the back.
Muchai alikuwa na familia yake ambayo ilikuwa ikisafiri kwenye gari tofauti. Gari lake lilipokuwa limepita mzunguko ulio mkabala na jumba la Nyayo kwenye makutano ya barabara ya Kenyatta na Uhuru, inaarifiwa kuwa mbunge huyo alisimama ili kununua gazeti.
A gunman, we are made to understand, came out. He was hooded, he was masked. He came out with an AK-47 and he sprayed the car, losing his life. That of his driver, Stephen, his bodyguard, Mureithi. Mureithi was sitting in the front seat. And I believe when Mureithi tried to jump out of the car, because he died on the floor, on the road tarmac.
Ameshuka akiwa amevalia mask. Hiyo mask mimi nilimwangalia hivi uso, singeweza kumtambua huyo mtu. Nikaona tu amebeba kitu na sweta nyeusi ameibeba. Baada ya kuibeba akaenda karibu na kioo hapo nini, akaambia mwenye gazeti, "Ebu potea na uende kabisa ama nikumalize saizi."
Na akashuka one man, akashuka yeye peke yake na akatoka akapiga driver wa MP risasi kwanza, na then akakuja akapiga huyu the mwenye alikuwa amekaa next na yeye, akarudi nyuma akapiga ule wa nyuma. So ule the other side of the right nyuma, huyu alikuwa anajaribu kushuka, lakini huyu akamfikia mapema na akampiga, yeye alipigwa risasi mingi kidogo.
Inadaiwa gari hilo linalodaiwa kuwa na jumla ya watu watano lilitoweka muda mfupi baadaye kwa mwendo wa kasi likielekea upande wa barabara ya Moi Avenue.
Na hiyo gari ilienda speed nyingine mbaya sana. And then wale watu wenye walikuwa hapo wote, yani kila mtu alikuwa amechanganyikiwa. Polisi kwa hapa pia wanalala hapa ndani.
Wakenya wameshangazwa na mauaji haya yaliyofanyika katikati ya jiji na kudhihirisha namna usalama ulivyozorota. Msemaji wa familia alielezea kuwa Muchai alikuwa awali ameripoti kwa polisi kwa maisha yake yalikuwa hatarini.
Sasa kama mbunge anaweza uliwa mahali katikati ya jiji kama hapa, sasa sisi wananchi tutakaa wapi? Tunajiuliza tu hiyo swali moja. Mtu mwenye anafaa kuwe, yani hii place inafaa ikuwe na security. Tunaona CCTV kamera hapa, tujui kama itatutolea matokeo, lakini tuko na hasira sana kama Wakenya.
Miili ya wanne hao kwa sasa imo kwenye hifadhi ya maiti ya Lee. Ameacha mjane na watoto watano, wasichana wanne na mvulana mmoja. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Wikendi.